Lakini timu ndogo sana, cha mtoto sana kwetu. Yeah.
Nadhani kwa nini mlikuwa mna ujasiri huu wakati Young Africans imetoka katika kipindi kigumu?
No, sisi hatukupita kipindi kigumu kwa sababu yale mambo yalitokea tu mfadhaiko madogo hapa na pale, lakini tulikuwa tunajua kabisa kwamba hapa tunaachia watu waongee, lakini nafasi yetu ni ile ile, hatukosei. Yaani tuko vizuri na tumejipanga kwa timu yoyote itakayokuja sasa hivi.
Kwa hiyo alama tatu za leo hii zinazofikisha pointi 4, mmepata matumaini.
Kabisa, sio matumaini tu, hata tunategemea na ushindi tunaweza tukapata vile vile, sababu ukiangalia Yanga, ukiangalia unaweza kufanisha na timu gani hapa sasa hivi?
Mmefufuka. Mmefufuka.
Tuongee ukweli, wewe unaweza ukiangalia Yanga ilivyoanza na ilivyo drop hapa katikati, timu mbili tatu zilivyotufunga, alafu tuliporudi tena tukawa tunaendelea na 5-5. Ule tulikuwa tunampiga nani?
Simba wako pia na wenyewe.
Simba nani bwana wewe? Wewe naye katika timu ya kuingiza Simba imo. Simba safari akikutana na sisi tunampiga wiki. Yaani anaomboleza wiki nzima anapigwa goli 7. Sio sita tena.
Wameweza kujipata lakini.
Yaani kujipata kwao ni kwa shida mno, ila Simba yaani kwa mpira huu Simba ajipange.
Mchezaji gani leo amekuvutia zaidi?
Mzize nimeenjoy, Mzize leo kacheza.
Ile goli lile,
Ya, leo ameonekana vizuri. Leo ameonekana vizuri mdogo wangu na amerudi kwenye game.
magoli mawili.
Magoli mawili ya, yuko vizuri sasa hivi.
Sawa sawa.
Ya. Mjomba, sisi sasa hivi tutakuongezea na nyingine, tunagusa achia twende kwa afu tunamalizana nao. Si ndio hiyo, gusa achia afu malizaneni nao.
Lo.
Sasa twende kwao. Gusa achia malizaneni nao.
Mkapambane wenyewe.
Ndio hiyo sasa. Gusa achia afu malizaneni nao.